Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Aaliyah. Tuko hapa na mwanadada Aaliyah. Kuna hii video ambayo Aaliyah bwana ameweza kuiposti hapa katika ukurasa wake wa Instagram, kama ambavyo unamuona mdada fulani hivi amenyoka sana. Mdada fulani hivi amenyoka mno, na maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi na mengi yanazungumzia kuhusiana na uvumi wa penzi lake na Diamond Platnumz. Na kama huyu hapa anasema Diamond Platnumz anakojoa sehemu nzuri sana. Anasema achane na yule kimbaumbau mwizi. Anasema timu Aaliyah tujuane hapa, hashtag cha upole. So huyu hapa anasema eti Diamond Platnumz achane na yule kimbaumbau mwizi. Nani huyo? Mimi sitaki kumtaja. Huyu akaja akasema mtasanda. Huyu akasema kwamba ila ndo hivyo hamuolewi. So huyu hapa anasema timu Aaliyah chambeni mnavochamba, lakini ndo hivyo hamuwezi kuolewa. Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe umeolewa? Kuolewa kila mtu analala kwake. Anasema ukoo mzima haukutaki. King'ang'a Promax, dada mwenye tuzo za kupewa matukio. Anasema Aaliyah anapangishwa, anapendwa kisa ni mpole wa sura. Anasema kisa ni mpole wa sura, sauti na tabia. Anafanya kazi pia kuchosha, kwamba anafanya kazi pia kuchosha mwili. Ana pesa zake, anachunga bila kutoa asilimia 40. Huyu alichokiandika humu ndani nadhani ameandika kwa makasiriko sana, ndio maana hata amekosea kosea mno katika kuandika kwake. Lakini anasema kuolewa, Zuchu kaolewa, lakini kila mmoja analala kwake. Ndio maana Mama Dangote alisema kwamba Diamond Platnumz waga anaandaliwa chakula na kutengewa, anaandaliwa chakula na kunyoshewa nguo na taia. Kwa hivyo maana yake kumbe kila mmoja anaishi kwake. So hapa anasema kuolewa gani huko? Kila mmoja anaishi kwake. Anasema King'ang'a Promax, dada mwenye tuzo za kupigwa matukio. Aaliyah anapangishiwa sehemu nzuri, anapendwa kwa sababu yeye ni mrembo, mpole wa sura, sauti na tabia, anafanya kazi yake, na anasema pia kuchosha mwili. Hapo alikuwa anaonyesha kwamba hachoshi mwili. Haya, ana pesa zake lakini pia hakatwi asilimia, apewi asilimia 40 kama ambayo Zuchu anapewa, alafu kampuni inachukua asilimia 60. Nadhani ujumbe wake ndio ulikuwa unamaanisha hivyo. Huyu akasema kwamba ukweli kabisa. Huyu akaja akasema you calm down. Anasema stop comparing Zuchu to Aaliyah. Zuchu is a star. She has money. A strong woman, hard worker. Anasema then Diamond Platnumz loves you. You are going to speak Diamond's heart. Anasema this is Zuchu who holds his. Akaweka emoji za makopa. Huyu akaja akasema kwamba we dada, mwambie Zuchu awe anakununulia chai asubuhi, maana unajitahidigi sana kumtetea. So huyu hapa anamwambia kuna shabiki hapa timu Zuchu kwamba awe anamwambia Zuchu awe anamnunulia chai kwa sababu anajitahidi sana kumtetea. Zuchu anaingiza pesa kwa Diamond Platnumz, ila Diamond Platnumz anampa Aaliyah alipe rent, upo nyonyo. Anasema uliza Mai, atakwambia. So huyu hapa anamwambia kwamba Zuchu anamuingizia pesa Diamond, alafu Diamond anampa pesa Aaliyah. So huyu hapa anamwambia na ushahidi aulize Maimasa atamwambia. Huyu akasema kwamba wewe ndo umenichekesha bla. Sawa, lakini ndio anamficha kama bangi, Zuchu woye. So huyu hapa anasema ni kweli, sawa, Aaliyah anafanyiwa vitu lakini why afichwe kama bangi? So anajipa moyo na kusema Zuchu oye, kwa sababu kwamba ila ni kajinga. Sasa unafurahia kupangiwa? Lo, hakuna mwanamke asiyependa kukaa ndani ya ndoa adia. Jua tu anapotezewa muda. So huyu hapa anasema kila mwanamke anatamani kukaa ndani ya ndoa na sio kupangishiwa nyumba. So huyu hapa anamwambia timu Aaliyah huyo kwamba usifurahie hali ya kupangishiwa, bali kwa sababu ni majonzi. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, Anasema kwamba mimi nimeolewa na natamba na ndoa yangu, lakini siwezi kusema kwamba eti Zuchu anafaidi sana kuliko Aaliyah, kwa sababu kwamba Zuchu ana depression na overstress ya mapenzi, so ile kuonesha na kupambwa ndo vinamtuliza. So huyu hapa anasema eti Zuchu ana depression na overstress ya mapenzi. Kwa hivyo Diamond Platnumz akaamua wacha mpetipeti ili angalau awe sawa. Huyu akasema pia kwamba we have a husband na we are enjoying with him. So huyu hapa anasema Team Zuchu ana mume wao na wanatamba naye. Huyu akasema kwamba ndio maana Zuchu alikuwa analalamika, kumbe wewe ni mzuri hivyo. Akaweka emoji za kucheka love na moto. Huyu akasema pia kwamba anayekwambia anayelalamika kwamba anayelalamika yuko ndani ya ndoa. Huyu ambaye halalamiki yuko nje ya ndoa. Nani anafaidi hapo? Huyu akaja akasema kama yuko kwenye ndoa kwa nini sasa analalamika? Akasema pia kwamba huyo ambaye yupo kwenye ndoa muangalie mkononi ana pete, alafu muangalie Aaliyah, nani ana pete? Huyu akaja akasema kwamba si ndo hapo sasa wakae watulie, kwa sababu kwamba ndio jiulize, huoni pete za ndoa hizo au unajizima data? Huyu akaja akasema kwamba sasa kama yupo ndani ya ndoa analalamika nini sasa? Huyu akasema kwamba Mswahili hata mume wako, kwamba Mswahili hata mume wako alale. Haya bwana. Kwamba hata kama mume wake, lakini anaonyesha kwamba hata kama mume wake ana tabia mbaya, ili mradi yuko kwenye ndoa, anasema hiyo ni tatizo, Zuchu ana tatizo. So huyu hapa anasema kwamba haiwezekani mtu hata kama uko kwenye ndoa lakini mume wako hajatulia, hiyo inakuwa ni shida. Huyu akaja akasema uzuri upi jamani, alafu kukosa bwana mpaka anaombewa kuwa mke wa pili. Alilia kwa siri, aliliwa kwa siri na Diamond Platnumz kama dhambi. So huyu hapa anasema eti Aaliyah bwana hana uzuri wowote kwa sababu analilia ndoa ya pili.